Mimi ni Salvatore Francis Shio. Mimi nilipata barua kutoka kwa mtendaji wa kijiji naitwa, kuna wito wa kuitwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yeye anapohoji hasikizi mtu, bali tu anamsikiza yule mwanadada kwamba yeye shida zake na nini na matatizo yake na kuweka ndani siku sijui 24 hakuna aliyemwangalia, ndio alipata dhamana na kesi ndio hicho kiko mahakamani, ameweka wakili. Sasa ikawa kwamba mkuu wa wilaya akadai ile cheti tumpe yule mwanadada Rosalia Patrick Shio. Ikawa kweli sisi hatukuwa na kile cheti. Mtu alichukua kile cheti ni mdogo wake Rosalia Patrick Shio, anaitwa Gertrude Patrick Shio. Sasa tukalazimishwa tumwambie aje alete cheti. Mkuu wa wilaya haelekei tunachomueleza sisi, bali yeye anaelekea na yule tulikuwa tunamtuhumu kwamba kaua na kesi kiko mahakamani. Sasa ikawa kwamba mimi sikutaka kurubushani sana naye, bali tu baada matukano yake pale ndani na kutuita si mbwa sijui hatuna ufahamu, basi na kudai kwamba sisi tunataka kuuza shamba limeshapata market ya milioni 140 na sisi hatuna wazo hilo. Sasa kwa kuwa Rosalia yeye ameshatuhumiwa kwamba kuua mamake mzazi, sisi hatujasema ni sisi tumemshitaki. Yule ameshtakiwa sasa hivi, yani yuko chini ya ulinzi wa jamhuri. Ombi letu tunaloomba ni kwamba vyombo vya dola viangalie na sisi ni nini kilio chetu bwana. Na pili, huyu mtoto amewekwa ndani na DC, alikuwa anamdai cheti cha kifo, na yule mwanadada kutokana na hasira na dada yake hawaelewani wala hawataki kuonana kabisa. Ndio maana alidai DC akamwambia sitoi hicho cheti. Ndio DC naye akakasirika, ndio akapandisha, na DC akapandisha kweli, ndio kusimama kwenda kumwambia, kumpiga kofi, pa kaa chini, mbwa takataka lani ama tusiwezi kutaja.
Majina yangu naitwa Matthew Paul Shio, ni makamu mwenyekiti wa ukoo wa Shio. Siku ya Jumapili nilipata barua ya wito kufika ofisi ya mkuu wa wilaya saa 3 kamili asubuhi. Tukaja, nikafika ofisi ya mkuu wa wilaya, tukaambiwa tusubiri nje kidogo. Tukasubiri nje kidogo. Baada ya hapo alianza kutudai cheti cha kifo cha marehemu Anastasia, alifariki tarehe 16 mwezi wa 8. Akaanza kutuuliza, hicho cheti cha kifo kwa nini mlichukua nyinyi ni watoto wa marehemu? Akamwambia aliyechukua hicho cheti ni mtoto wa marehemu aitwaye Gertrude. Akasema yuko wapi? Akasema yeye yuko anaishi Marangu. Baada ya kumwambia anaishi Marangu, akasema kesho mwambie alete hicho cheti. Tulimpigia simu Gertrude. Baada ya kumpigia simu akasema mimi ndo nilikabidhiwa kile cheti na mimi ndo nilichukua mwili wa mama nikaenda kuzika, na cheti ninacho, sitoi. Basi leo asubuhi tulipokuja tukaingia ofisi, tukaitwa. Tulivyoitwa, kwa kweli kauli ya mkuu wa wilaya ilikuwa sio rafiki. Ilikuwa sio rafiki kabisa, kwa sababu ni kutukaripia. Saa ingine anatoa hata lugha zingine hazifai. Hata mimi mwenyewe ukiniambia nitukane, sijazoea hata kutukana matusi aliyokuwa anatukana. Lakini tulimvumilia mpaka akamaliza. Baadaye tukaambiwa tutoke nje. Baadaye tukaambiwa turudi ndani. Sasa kurudi ndani, yule mtoto wa marehemu ambaye alikuwa na kile cheti, mkuu wa wilaya akaamua awekwe ndani. Awekwe ndani. Sasa sisi tukafikiria cha kufanya ni nini? Hatuna mahali pengine pa kwenda kulalamika, kwa sababu yule ni mtu mwenye familia yake, ana watoto wadogo. Leo mkuu wa wilaya ameamua awekwe ndani kwa sababu amesema kwamba hawezi kutoa cheti na hata yeye ana haki kwa mama yake. Baadaye Nilichoona mkuu wa wilaya alinyanyuka kwenye kiti chake. Nyanyuka kwenye kiti chake akafuata yule binti akampiga kibao kimoja pa. Baada ya kumpiga kibao kweli tulikuwa wajasiri. Baada ya kuwa hivyo tukaambiwa sisi tuna maslahi na mali za marehemu. Sisi hatuna maslahi na mali za marehemu. Sisi ukoo kazi yetu ni kusimamia wana ukoo na kila mtu apate haki yake kimsingi na kwa taratibu za sheria. Na sisi huwa tunaendesha vikao vyetu kwa maandishi. Amedai maandishi ambayo vikao tuliwahi kufanya huko nyuma. Tumempa, tukampa photocopy. Akachukua ile karatasi akatupa huko. Baada ya kutupa huko, sasa kazi ni kutukana tu, anatutukana, anatukana. Sasa tukaona hii haifai. Sasa hivi hata kwenda kuomba dhamana ya yule mtoto pale polisi hatutaweza. Ombi, tunaomba rais wetu Mama Samia aangalie huu uonevu unaotumika na viongozi wakubwa wa hapa Moshi. Kwa sababu yeye Rose akitoka akifika tu mtaani hawataniweza, niko na wakubwa, sawa. Ndio maana hata kesi ya mauaji imegeuka kuwa maslota.
Wamebana, walikuwa wanataka kudhulumu. Sasa ndio tumezuia kibali hicho cha nani, yani walikuwa wanataka kutumia mali ya marehemu, wanakolide na mtu na mmoja, wakamfungulia kesi mama moja ya nani, wakamfungulia kesi ya mauaji. Sasa wakajua kwamba wakati wakiwa mahakamani tume taarifa wanataka kuuliza ile eneo milioni 140 wana mteja. Sasa huyo mama anahitajika nani, kopi ya nani, anahitajika hiyo kopi ya kibali cha mazishi. Sasa kama nimempiga kwa kuna watu wote mle, sasa mahakamani, wao yakimbia kwenye media. Sio akashtaki. Mamlaka si yapo. Aliitwa akagoma kutoa, ni document ya serikali na tumemuita nani tukazuia kwamba cheti yani cheti cha kifo kisitoke. Na hapo permission ndio ugomvi unapoanzia hapo.